Danieli aliona hukumu ya Mungu. Mamilioni ya watu wamesimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya matendo yetu katika siku ya Bwana. Wapendwa, kama nilivyosema, siku ya Bwana ziko mbili. Kuna siku ya Jumapili na siku ya hukumu. Na ile siku ya Bwana ambayo ni siku ya hukumu ndio ile ambayo Biblia inathibitisha kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 ile atakikalia kiti cha enzi cha kuhukumu, atawabagua watu kama kondoo na mbuzi. Mbuzi upande wa kushoto, lakini kondoo upande wa kulia. Ndicho atakachofanya. Na kile kiti cha hukumu Kiebrania kinaitwa Bema. Tuangalie Ufunuo Yohana sura 1 mstari wa 10. Na nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Hiyo ndio siku ya Bwana hiyo. Je, maisha yako yanapatana na kipimo gani? Maisha yako ukijichunguza wewe yanapatana na kipimo gani? Una usalama mbele za Mungu? Tunapoelekea huko, tuangalie Mathayo sura 25 mstari wa 31 32. Mathayo 25 31 32. Sikiliza. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu kile kinachoitwa Bema, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Wapendwa, mnyama mmojawapo aliuawa. Tuangalie Danieli 7 mstari wa 11 12. Utasoma mwenyewe nyumbani huko. Kuuawa kwa yule mnyama kunawakilisha kuangushwa kwa utawala wa Rumi. Tulisema Rumi itakuwa na utawala mbili, kuna utawala wa kwanza na wa pili. Hapa mnyama anayeangushwa na kuuawa, Danieli 7:11 12, ni kuonyesha ule ufalme wa kwanza wa Kirumi wenye nguvu utakwenda kuondolewa, maanake utashindwa. Sasa ukishashindwa, itainuka utawala wa Rumi kwa siri. Wapendwa, nataka kukuambia utawala wa Rumi kwa siri mpaka sasa uko kazini. Utawala wa Rumi kwa siri kutawala dunia uko kazini. Kuuawa kwa mnyama huyo kunawakilisha kuangushwa kwa utawala wa Rumi. Utawala wa Rumi uliangushwa, lakini ukainuka kwa siri. Mpaka sasa hivi ni kwa siri. Ndio maana kiongozi yoyote duniani akionekana kunyanyasa watu wa kanisa la Roman Catholic atakuwa hapendi kuendelea kuwa mtawala. Hiyo ni siri na kuibia. Wanyama wengine walioachwa hai ni kwa muda. Wanyama wengine waliachwa hai ni kwa muda wa nyakati mbili, nusu wakati, yani ni kwa muda wa wakati mmoja, nyakati mbili na nusu wakati, ambao jumla ni miaka 3.5. Wataacha hai kwa miaka 3.5. Danieli 7:13-14. Utaangalia mwenyewe huko. Lakini huyo mmoja aliye mfano wa mwanadamu, ukiona mahali pameandikwa mmoja mfano wa mwanadamu, huyu ni Masihi, ni Yesu Kristo. Danieli 7:19 inasema hivi: kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wale wenzake, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake yalikuwa ya shaba, aliyekula na kuvunjavunja vipande vipande na kukanyakanyaga mabaki yake, na habari zake zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele zake zilikuwa pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa, kanwa ni mdomo, iliyonena makuu. Ndugu zangu, usipate shida. Huu ni utawala wa Rumi. Hii habari yote ni kwa ajili ya utawala wa Rumi, kwamba huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma na alikuwa na uwezo wa kukatakata na kuangamiza, lakini akishakatakata hao maadui zake, alafu anawakanyaga kanyaga, anawakanyaga kanyaga. Ndugu zangu, kuwakanyaga kanyaga wale adui zake ni tendo la utawala wa Rumi kipindi kile. Uliangamiza watakatifu wengi, uliangamiza watakatifu wengi. Tunaweza kuona jinsi ambavyo hata ndani ya Biblia tunaona huyu Sauli ambaye ni Paulo alipofunga safari kwenda kuwashitaki na kuangamiza watu wa njia hii, yani wa Kristo, ilikuwa ni kwa ajili, ni chini ya utawala wa Rumi. Watakatifu wengi waliteswa kipindi kile. Hata baada ya Yesu kuondoka, tunaona mpaka Konstantino anaingia ndani ya kanisa, wale mitume wanaingia uoga kwa sababu walimjua yule ni jemadari wa jeshi la Kirumi. Lakini ndugu zangu, tunaweza kuona habari hizi za wanyama wale waliotoka baharini wamefanana na sanamu ile ambayo aliota mfalme Nebukadneza, ambayo ilimuonyesha kwamba kichwa ni ufalme wake, kifua ni Uajemi na Uemedi, tumbo ni Ugiriki pamoja na mapaja, sehemu za miguu ni Rumi, lakini nyayo Ni Rumi iliyochanganyika. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba nyayo zile katika ile sanamu iliyoonyeshwa kipindi kile katika kitabu cha Danieli, inaonekana baadaye kile chuma na udongo ambacho kimebeba sanamu yote ile, lilionekana jiwe lililotoka mlimani ambalo halikufinyangwa na mkono wa mwanadamu, likaja kupiga ile sanamu, likapiga sanamu kwenye zile nyayo, nyayo zile zikasambaa, ziliposambaa sanamu ikaanguka. Ilivyoanguka ikapeperushwa na upepo wa bahari uliotokea. Lile jiwe lilotoka mlimani ambalo halikufinyangwa na mikono ya mwanadamu likajaa kuanzia pale mpaka dunia yote. Kumbe hiyo ilitabiri kwamba falme hizi zote, falme za kichwa, kifua, tumbo na mapaja, vyote na chuma na udongo, vyote vitaondolewa. Ule utawala ambao haukufinyangwa na mikono ya mwanadamu ni utawala wa Yesu Kristo, ambao Yesu Kristo atakuja kutawala kama mfalme. Na kipindi cha kuja utawala ni wakati wa millennium. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa millennium ndipo atakuja kutawala. Kwa hiyo jambo la kufahamu ni kwamba watu tunatakiwa kuelewa kabisa kwamba hiyo dini moja lazima itengenezwe, ni kwa sababu ilishatabiriwa habari ya chuma na udongo, lakini atakuja mwenyewe, atakuja kuondoa yote hayo, na wala tusiwe na wasiwasi. Wapendwa, kanisa litakapoondoka, joka, nabii wa uongo na mpinga Kristo watafanya kazi katika kipindi kile cha miaka 3.5 ya kwanza na 3.5 ya pili. Tunapomalizia somo hili, maono haya ya Danieli yamefanana na falme zile za sanamu aliyote Nebukadneza, kama nilivyosema, ambao sanamu ilipigwa na jiwe kuu. Tunaweza kuona jinsi Mungu anavyokwenda kumaliza falme, utawala wa hao wanyama wanne. Tukiangalia katika kitabu cha Danieli sura 2 mstari wa 34, Biblia inasema, nawe ukatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikavunjika vipande vipande. Ndipo chuma kile na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya kiwanja cha kupepetea wakati wa upepo au wakati wa hari, ukapeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Haleluya! Wapendwa, hilo jiwe kubwa ambalo halikufinyangwa na mkono wa mwanadamu ni Yesu Kristo mwenyewe atakuja kusimamisha utawala wake. Sasa hivi watu watakuwa wanahangaika hangaika tu, lakini utawala wenyewe unakuja. Hata wakianzisha hiyo dini, hata wakianzisha hizo imani, wala sisi hazitatusaidia, hazitatusaidia wala hatutakuwa na wasiwasi na lolote. Wapendwa katika Bwana, tulipenda tushirikiane somo hili linalohusu wanyama wanne kutoka baharini. Utakapokuwa na swali utatafuta sehemu nyingine, namba yangu nimeshaitoa, inaeleweka. Mungu awabariki sana.